Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba tayari imeanza mchakato au tayari ilianza mchakato ya kuwatazama wachezaji ambao watakuwa ni muhimu zaidi kwa msimu ujao. Tayari Simba wana mipango mikubwa kuelekea msimu ujao baada ya kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa kuelekea msimu ujao wamejipanga kufanya vizuri zaidi. Simba kitu ambacho wanakihitaji kwa msimu ujao ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili uweze kufika huko ni lazima uwe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa klabu ya Simba inaeleza kwamba kuelekea msimu ujao tayari kuna wachezaji ambao wamemalizana nao kwenye mikataba, yani tayari wameweza kusign, lakini pia yupo mchezaji ambaye ndio wanaelekea mwishoni kwa ajili ya kukamilisha usajili. Hii hapa ni orodha rasmi ya wachezaji ambao wanatajwa kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Moses Phiri. Moses Phiri anataja kumalizana na klabu ya Simba na taarifa zilizopo ni kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili. Moses Phiri anayekipiga kunako klabu ya Zanaco amezaliwa tarehe 3 Juni mwaka 1993. Umri wake ni miaka 29. Moses Phiri amewahi kuchezea klabu ya National Assembly mwaka 2010, baadaye mwaka 2011 akajiunga na klabu ya Zanaco, baadaye akaelekea nchini Ureno akaichezea klabu ya Academico de Viseu mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 ambapo alichezea michezo 40 na kufanikiwa kufunga mabao 6. Baadaye mwaka 2017 akajiunga na klabu ya Sporting Covilhã ya huko huko nchini Ureno ambayo alichezea kwa msimu mmoja kwenye michezo 13 aliweza kufanikiwa kufunga mabao mawili. Baadaye akarejea nchini Zambia na kujiunga na klabu ya Buildcon. Hivyo Zanaco wakaamua kumrejesha mnamo mwaka 2020. Lakini pia upande wa timu ya taifa ya Zambia ameanza kuichezea mwaka 2012. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu sana na tayari amesaini kandarasi kunako klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone. Taarifa ni kwamba klabu ya Al Ahly tayari wamewasiliana na klabu ya Simba juu ya kumchukua Luis Miquissone kwa mkopo kutokana na makubaliano ambayo Simba waliingia pamoja na Al Ahly wanapouziana mchezaji huyo, ni kwamba endapo Al Ahly wakiamua kumuuza au kumtoa kwa mkopo, basi klabu ambayo itatakiwa kumchukua ni Simba, na hivyo Al Ahly wanachokamilisha wao ni mkataba namna ambavyo ulivyokuwa. Mchezaji mwingine kutoka nchini Niger, Victorien Adebayor, naye pia anatajwa kumalizana na klabu ya Simba. Try Again aliweza kueleza namna ambavyo wao walielewana na klabu ya HB Køge ya huko nchini Denmark ambao ndio wamiliki rasmi wa mchezaji huyo. Winga huyu mwenye uwezo wa hali ya juu ana umri wa miaka 25 na ana historia nzuri. Amewahi chezea klabu ya Douarnenez kule nchini Ufaransa, baadaye akajiunga na klabu ya Rennes Tapo huko huko nchini Ufaransa, baadaye karudi nchini Niger klabu ya GNN Inter Arias ya nchini Ghana alichezea mwaka 2017. Baadaye ndipo HB Køge wakaweza kumsajili mwaka 2020. Baada ya kumsajili wakampeleka kwa mkopo kunako klabu ya Legon City. Baadaye akajiunga na klabu ya ENPI ya huko nchini Misri ambayo pia alichezea kwa msimu mmoja. Baadaye akajiunga na klabu ya Gandamaria. Victorien Adebayor ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia pamoja na mshambuliaji wa kati. Hivyo ni mchezaji ambaye yupo kiutofauti zaidi na wachezaji wengine. Ni mchezaji ambaye Simba tayari inaelezwa kwamba wamemalizana naye. Mchezaji mwingine ni Fasika Idumba.
Ukitazama namna ambavyo sajili Simba wanazifanya, unaona kabisa kwamba wamedhamiria kufanya vizuri kwa msimu ujao. Nathan Fasika huyu ni beki ambaye anaichezea klabu ya Cape Town City ya huko nchini Afrika ya Kusini. Ni kijana ana umri wa miaka 23. Inaelezwa kwamba klabu ya Simba tayari imeweza kumalizana naye mchezaji huyo. Fasika ambaye alichezea klabu ya Lupopo mwaka 2019, baadaye mwaka 2021 ndipo ambapo akajiunga na klabu ya Cape Town. Hivyo mpaka sasa tayari klabu ya Simba imeweza kumalizana naye. Nathan Idumba Fasika ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Hivyo kwa upande wa Simba huenda akawa wamemnasa mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, ni kutokana na namna ambavyo anacheza. Hivyo huenda akaja kukamilisha sasa kwenye orodha ya mabeki pale, akawa anasimama na mkongo mwenzake ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana hivi sasa, Henock Inonga. Hivyo lolote linaweza likakamilika kwa msimu ujao. Kama Fasika ataweza kuonyesha uwezo mzuri, basi moja kwa moja ataingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Simon Msuva. Mpaka sasa klabu ya Simba ilikuwa inazungumza na Simon Msuva kuhusiana na kutua kunako klabu hiyo baada ya mkataba wake na Wydad Casablanca. Baada ya kumalizika kwa msimu huu, mambo yatakuwa ni shwari. Na hao ni wachezaji ambao wanatajwa kumalizana na klabu ya Simba. Wanne hao tayari, lakini Simon Msuva wako mwishoni mwishoni. Kwa hiyo Simba itaweza kutoa taarifa pale ambapo wataishia kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa upande wako pia unadhani kutokana na orodha hiyo ya wachezaji ambao nimekutajia hapa, je, Simba inahitaji kuongeza tena wachezaji wengine? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.